Na mtazamaji, unaendelea kutazama kipindi KIOO cha Hoja. Bila shaka leo ni mkesha wa maadhimisho ya siku ya wakunga kote ulimwenguni. Kenya tujaachwa nyuma, lakini hata tunapojadili swala hilo nzima kuhusiana na umuhimu wa hawa wakunga katika mimba, mama anapokuwa mjamzito, pengine hadi wakati anapojifungua yule mtoto, na umuhimu wa kupunguza vifo vinavyosababishwa pengine na shughuli nzima ya uzalishaji wa mama. Je, Kenya tuko wapi? Kenya tumepiga hatua zipi? Kenya tunawatambua hawa wakunga? Tunatambua kikamilifu majukumu yao? Vifaa wanavyohitaji ni vipi? Ndio mada ya leo nikiwa na wageni wangu hapa, na kabla tuelekee mapumzikoni, tulikuwa tunazungumzia vifaa vinavyohitajika na baadhi ya changamoto, lakini nataka tuende kwa daktari. Daktari, hii ripoti ya hili shirika la afya duniani kwa ushirikiano na hili shirika la UNFPA inaonyesha kuna uhaba mno, uhaba wa takriban wauguzi 900,000.
9.
Humu nchini Kenya hali iko vipi? Tunaposherehekea kesho, pengine tuna chochote cha kujivunia iwapo tunasema kwamba mara ya mwisho tulikuwa tumeanza mafunzo ya uguzi alivyotuambia ni mwaka wa 1973 kwa mfano?
Yes, asante sana Cecilia. Uhaba wa wakunga ni shida ambayo ni changamoto kila nchi, haswa wale nchi kama Kenya ama Afrika. Na ni kweli wakunga humu duniani kuna uhaba wa 900,000 and pengine ni zaidi, na inasemekana hata haswa tukifika mwaka wa 2030 huenda itakuwa milioni 1.5 hivi kama hakuna chochote ambacho kitakuwa kimefanywa.
Kitafanyika.
Haswa Kenya kuna shida ya kujua mkunga ni nani kwanza, kwa sababu kutambua mkunga ni nani, kwa sababu vile tulisema mbeleni, kwa masomo wanasomea, mtu anatoka akiwa ni mkunga na pia ni mguzi. So hapo kuna hiyo changamoto kiasi, lakini tuseme hivi, kwa kila labor ward inatakikana mkunga awe na mgonjwa mmoja, awe na mama akizalisha, akiangalia mmoja, mama mmoja. Lakini hapa nchini utapata pengine mmoja, mkunga moja, na kuna mama pengine sita, vile mwenzangu alisema hapa, unapata kuna hata 10 na ako peke yake ndio anaangalia wao wote. So ni changamoto kweli sana, hatuwezi kusema haswa tunafikia hapo. Tutafikia hiyo kiwango ambacho inatakikana hivi karibuni, lakini kuna vile strategies serikali imeshafanya na vile tukishirikiana pamoja na washikadau wengine wameanzisha shule za kufunza wakunga, na kulikuwa na uhaba pia, changamoto nyingine, uhaba wa walimu, kwa sababu hakuna walimu ambao wamejitambua kuwa ni midwives na therefore ya teaching midwifery. Na hiyo sasa tunaanzia hapo, tukianza kuongeza mashule na pia walimu pia wa kuwafundisha, ndio iwe ndio tuwe na kiasi ambacho kinatakikana. So ingawa ni haba kwa jumla, lakini kuna sehemu zingine ni haba zaidi. Utapata kwamba hata tukisema muuguzi, wakunga wako wengi wako kwa town ama saswa Nairobi, hizi miji kubwa kubwa, Nairobi, Kisumu, Nakuru, Mombasa. Lakini ukienda huko kwa vijijini utawaona haswa kuna sehemu zingine kama Mandera, Wajir, hawa sio wengi, na hata ukiingia sana kwa rural places utapata ni wachache zaidi. Utapata ndio sababu utapata mama anachukua muda mrefu kwenda kwa hospitali ambazo inatakana akiwa na complication yoyote mpaka aende kwa hospitali kubwa ambayo saa zingine ni mbali sana. So kuna uhaba ndio, lakini kuna differences between the town and the rural places na zingine kama zile sehemu za arid.
Na mijini, ambapo kabla pengine huyu mama atoke pale mashambani aje mjini kutafuta huyu mtaalam, Mtoto huenda sasa tena yuko hatarini ama hata ulemavu.
Miaka pengine huenda sasa mama hata amepata complications, mtoto pengine huenda amekufa ndani ya kwa tumbo, ama mtoto mama huenda apate fistula ambayo pengine tutaongea baadaye siku ingine.
Tutagusia baadaye.
Yes, tutaguzia baadaye. Yeah.
Naam, kabla tuelekee kwake Mbithe, nataka mtazamaji tumsikize Beki. Mitandaoni wanasemaje mwenzangu Beki?
Na Mwakesho, kuna hilo swali, maswali mawili ambayo tulikuwa tumeuliza. Je, unadhani huduma za wakunga wataalam zinatambulika ipasavyo humu nchini? Je, unadhani huduma za wakunga wataalam zinatambulika ipasavyo humu nchini? Na swali lingine lilikuwa ni nini kinapaswa kufanywa kupunguza matatizo yanayotokana na ujauzito? Nini kinapaswa kufanya kupunguza matatizo yanayotokana na ujauzito? Kumbuka nambari ya rafa fupi ni 22155. Hapa kwenye rafa fupi kuna mmoja amesema, nitasoma kwa Kiingereza wa kesho. Anasema this should start from antenatal clinic. Our nurses or midwives are well versed with management of expectant mothers from antenatal to postpartum period. Remuneration is essential. Anasema wanafaa kulipwa ifaavyo, manake wanaelewa vizuri management of expectant mothers, wale wajawazito. Kuna mwingine anasema the government should ensure proper ration of nurse to patient. One midwife handling 10 mothers in labor is not a joke for those who understand. Anasema serikali inafaa kuhakikisha kwamba ile ratio ya wauguzi na wale wagonjwa ama kina mama ni iko sawa wa kesho.
Naam, naam.
Kuna mmoja ambaye anashughulikia, unapata kuna midwife mmoja, muuguzi mmoja anashughulikia akina mama 10 pale labor ward, na wanasema it's not a joke for those who understand. Najua hapa wataalamu wetu watatueleza, maanake hao wanaelewa zaidi. Na mwingine kwenye mtandao wa Twitter anasema hatua inayotakikana kufanywa kuzuia matatizo ya ujauzito ni mama mjamzito kutembelea hospitalini mara kwa mara na kuenda zile kliniki hadi atakapojifungua. Mwingine anasema njia nyingine ni mtu mjamzito kutobeba vitu vizito. Anaitwa Jesse Abhishek pale kwenye mtandao wa Twitter. Basi mtazamaji, endelea kutuhusisha. Kuna maswali ambayo tulikuwa tumekuuliza. Je, unadhani huduma za wakunga wataalam zinatambulika ipasavyo humu nchini na nini kinapaswa kufanywa ili kupunguza matatizo yanayotokana na ujauzito wa kesho?
Naam, asante sana. Bila shaka tutarudi kwako Beki. Wacha tuendelee kuwasikiza sikiza wenzetu pale mtandaoni na vile vile turudi hapa. Mbithe, pengine kuna swali ambalo nitakuuliza, swali likiwa limeandamana na lingine.
Sawa.
Daktari alivyosema kwamba kuna uhaba kweli. Utapata kwa wakati mmoja muuguzi anashughulikia huyu mkunga anashughulikia akina mama wajawazito pengine wako tayari kujifungua 10 vile alivyosema. Sijui hali iko vipi katika hospitali zetu humu nchini za umma, na vile vile mnashirikiana, mna ushirikiano wowote na wale pengine wale wauguzi wa kiasili, wale wakunga wa kiasili ambao sasa pengine amekuwa akimshughulikia huyu mama pale mashambani, lakini sasa imefika siku ya kujifungua, huyu mama sasa ameelekezwa katika hii hospitali ambayo iko jijini. Inakuwaje hapa?
Asante sana Cecilia. Ni kweli vile daktari amesema kuna uhaba sana wa wauguzi na wakunga, sana sana wakunga katika hospitali zetu za umma.
Naam.
Na unapata kweli wakati mwingine unapata mkunga mmoja anashughulikia wamama kama watatu wanne, akiwa wamefikia hata wakati wa kujifungua. Kwa hivyo unapata akona huyu, akona yule, akona mwingine. Sasa anatafuta hata support kutoka kwa hata students ambao nao wanajifunza kuwa wakunga. Na unajua unaweza pata mama mmoja ajifungue vizuri, mwingine apate complication kama kitu inaitwa postpartum hemorrhage ambayo it is the leading cause of maternal deaths in our country. Na akipata complication kama ile, atakaa na ule mama kwa muda mrefu sana, na kuna wengine ambao anatakiwa kuwahudumia.
Hiyo ni nini hiyo postpartum hemorrhage?
Postpartum hemorrhage ni kuvunja damu, Kuvuja damu kwa mama ambaye amejifungua mtoto.
Kuvuja damu.
Kwa hivyo Huyu mkunga mmoja atakaa na yule mama kwa muda mrefu sana, na kuna wengine ambao wanataka kujifungua pale. Hivyo ndio unaona hata wa mama na the community wanashangaa. Mimi nilienda hospitali, nilikuwa na uchungu, nilikuwa peke yangu. Yule mkunga anashughulikia mgonjwa mwingine ama mama mwingine ambaye anajifungua pale, na labda amepata ile complication, ako na yeye kwa muda mrefu sana pale. Kwa hivyo tungehimiza kama ingewezekana tukuwe na enough. Yule mtu ambaye amesema ratio it is supposed to be almost 1:1. Mkunga mmoja kwa mwanamke ambaye anajifungua mmoja, ndio aweze kumhudumia vizuri, aweze kumhudumia, ahudumie huyu. Unajua kitu moja ambayo haieleweki, mkunga ana deal na anashughulikia two lives, sio kama yule muuguzi ambaye anashughulikia mgonjwa mmoja. These are two lives. Hawa ni watu ambao walitembea hospitali, hawakuja wamebebwa na wheelchair, hawakuja wamebebwa na stretcher. They came walking because tulisema sio ugonjwa. Kujifungua sio ugonjwa. Ni mtu ambaye ni mzima. Kwa hivyo na ako na two lives. Kama unashughulikia two lives, then unatakiwa kuwa enough of you. Because unataka ule mama akuwe mzima, yule mtoto ambaye mama anajifungua akuwe mzima.
Naam.
Kwa hivyo ratio ni jambo la kuangaliwa sana, ndio tuweze kupunguza.
Bila shaka. Na ushirikiano huu ambao nimetaja, mfano wale wa kule manyumbani, ni changamoto ambayo mnakumbana nayo mara nyingi, na hapa mnakuja mnafanyaje?
Yes. Kwa town sana sana hakuna wale ambao ni wakunga wale wa kiasili, hakuna sana kwa town, lakini kule mashinani yes.
Nasema huyu mama mjamzito amekuwa akipitia safari ya kule mashambani kupitia mkunga wa pale mashambani, manake hakuna hospitali, hakuna kituo cha afya karibu.
Yes. Yes.
Alipokaribia pengine kujifungua akawa amekuja mjini, ama alipokuwa akijifungua pale ikawa kidogo kuna matatizo hapa, akaelekezwa katika hospitali hizi.
Nimekuwa.
Hapa mnakuja mnakabiliana vipi?
Asante.
Je, mtampigia simu yule wa kiasili? Mnafanya kazi hapa vipi ili kuwe na afya njema?
Hatumpigii simu kwa sababu hata wakati mwingine hawajitokezi kusema ya kwamba nilikuwa nahudumia yule mama. Wakati mwingi hata mama huwa anakuja akiwa very late. Yule mkunga wa pale anajaribu kumsaidia huyu mama mpaka wakati ambao atashindwa ndio atamleta hospitali. Already amepata complication. Wengi wanafanya kazi nzuri pale kwa sababu sio kila mama anapata complication pale nyumbani, lakini wengi wao wanapata complications. Kwa hivyo akijua kuna complication atajitokeza kwa sababu anaona ataulizwa kwa nini ulikaa na huyu mama mpaka akapata complication. Kwa hivyo sana sana kwa hivyo tuna encourage sana wamama wakiwa wajawazito waende kliniki na wajifungulie kwa hospitali kama inawezekana, na kukuwe na wakunga katika zile hospitali, zile health centers, kukuwe na wakunga ambao wataalam ambao wataweza kusaidia wale wa mama pale.
Wataalam.
Ndio mama yoyote asijifungulie nyumbani. Hakuna vile mkunga wa kiasili atakabiliana na uvujaji wa damu pale nyumbani, hakuna.
Ngumu.
Atakabiliana.
Haya, sawa, hoja hiyo imefika. Nataka tugusie hizo changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza na vile vile so lazima kwamba wakunga hawatambuliki vile. Mfano hata swali la kwanza tumeanza hapa, tumeanza kwa kutambua huyu mkunga ni nani haswa, majukumu yake ni yapi, anahitaji nini kufanikisha shughuli zake. Je, nyinyi kama shirikisho la hawa wakunga mnafanya nini haswa kuhakikisha kwamba kama siku ya kesho tunapoadhimisha tuwe twajivunia kitu, tuwe tumepiga hatua, mnafanya nini?
Oh, asante sana Cecilia. Yeah, tumekuja kwa nchi yetu, tumekuwa sasa association since 2016. So since then, kwanza hatua ya kwanza ni hiyo kupigia debe wakunga kwenye nchi ili tutambulike kama wakunga, kwa sababu hata ukipata most of the wauguzi pale kwa mahospitali watakuambia mimi ni midwife, okay? Na pia mimi ni nurse, but tunajaribu kupiga debe tujue, wajue kuna utofauti wa uuguzi na kukua mkunga, okay? So one of the things is kujulikana. Then the other thing is tunapiga debe kuwe mama, kila mama anayekuja kwa hospitali preconception up to Postnatal. Vile wamesema kuna preconception, then kuna antenatal, then kuna wakati wa kuzaa na postnatal.
Post.
Tungependa primary healthcare worker wake awe ni mkunga, so that kwa sababu huyu mkunga ako specialist kuhudumia huyu mama, kufanya ikuwe normal, kunormalize everything.
Muuguzi, kunga.
So that's why tunapiga hizo hatua. So saa hii hatua yenye tumefanya ni hiyo kupata curriculum na shule chache, especially universities zimeanza kutrain midwives, which is a very good step. Then sasa now our other step ni kuhimiza county governments na hata national government wanapoandika mkunga, especially mtu ambaye amehitimu na degree ya ukunga, awekwe sehemu ya ukunga kama vile labor ward ama aende kama vile MCH ama kwenye neonatal unit, lakini asitupwe mahali penye hahitaji kuwa.
Naam.
Okay. So tunataka wakuwe kipaumbele kwa kupeana huduma kwa wamama na familia in terms of sexual reproductive health. Okay? Yeah.
Naam, umemalizia hiyo hoja?
Bado.
Malizia, malizia haraka haraka.
Yeah. So kitu kingine ni shortage.
Naam.
Yeah. Tunataka yule mama anapoenda hospitali ajue uzuri wa kukuwa na mkunga. So kujua or kuweza ku benefit from kuwa na mkunga, numbers. Tunahitaji numbers in the country.
Mnahitaji, mfano mnahitaji, mnakisia mnahitaji idadi ipi?
At this time in Kenya tunahitaji more than 5,000 midwives so that we can be able to cover the country well.
Naam. Angalau akipatikana 5,000.
5,000, 5,000 mwanzo.
Tunatumai Wizara ya Afya hapa inasikiza.
Yes, 5,000 mwanzo. Tunahitaji wakunga kama 5,000 mwanzo ndio tuendelee kuongeza, so that at least by the time tunaongeza tukue sasa ni wakunga ambao wanahudumia wamama peke yao na tule tutoto tudogo, then tutaweza kukua na steps.
Naam, naam. Piga hatua.
Tutapiga hatua mrefu kwa kuzuia vifo za kina mama na neonates. Yeah, thank you.
Muhimu sana. Na sijui kama daktari, kabla tuelekee mapumzikoni kidogo tu tueleze kwa haraka haraka, kuna huyu mama ambaye pengine anaona kwamba hana pengine wakati ama muda sana wa kwenda katika hii kliniki ya, pengine yeye ameamua kwenda kwa huyu gynecologist utatueleza huyo
Okay.
Obstetrician.
Obstetrician.
obstetrician kunradhi, na ameamua kupitia hiyo safari. Kwa hivyo huyu sijui kama tutamuita pia vile vile ni mkunga wa kisasa, ni daktari mkunga. Tueleze hilo, na vile vile kuna changamoto zozote hapa katika hii safari ikilinganishwa na yule ambaye ameamua kwa mfano kwenda katika pengine ile hospitali ya umma ambayo pale anakutana na hawa huyu haswa ambaye amepitia hii taaluma ya kuwa mkunga.
Tunaweza. Asante sana, tunaweza kumwita daktari mkunga ndio, lakini sijui lazima tuseme hivi kwanza. Mkunga ni muhimu na kuna kazi yao mkunga na kuna kazi ya daktari, na sayansi inatuonyesha kuwa this year's theme, from evidence to reality. So tunatumia hii evidence that about 85% of the what the midwives, what childbirth, pregnancy and childbirth, the midwives can manage. Hiyo huduma mkunga anaweza kuifanya. So inamaanisha asilimia 15 ama 20 ndio itahitaji daktari, obstetricians. Lakini ubaya sasa, wengi wetu kina mama haswa wale ambao pengine wako town na nini wamesoma soma, sasa wanaenda kwa daktari direct.
Naam.
So what we say kind of, and sometimes we see medicalization of midwifery, of childbirth. So sio lazima waende, lakini kuna kazi ya daktari mtaalam ambayo ni obstetrician, lakini sio lazima mama aende kwa daktari direct. Lakini kama kuna uwezo, kuna hospitali, especially private hospitals, you see that that happens. But even kwa private hospitals utapata mkunga ndio kwanza, hata daktari akikuona Anakwambia mkunga, anakuacha kwa mkono wa mkunga, ndio baadaye pengine huenda yeye ndiye atakuja kukuzalisha ama huenda atakuja kukushughulikia baadaye.
Na mara nyingi huyu daktari ambaye ndio umesema yeye jukumu lake huwa linapaswa kuja kuwa tu 15%. Mara nyingi anatumia hizi mashini kuangalia hali ya mtoto iko vipi. Hiyo ni sawa, pengine tukizingatia kwamba awali alikuwa anatuambia kwamba hivi vifaa haviko katika pengine hospitali za umma. Gusia hilo.
Kuna vifaa vingine ambavyo huenda unatumika sana kama tuseme ultrasound ambayo kwa sababu shirika la taifa ya WHO na ya afya inasema mama huenda apate picha mbili wakati safari yote ya ujauzito, lakini sio kila wakati. Na kuna vifaa vingine ambayo madaktari huwa wanatumia, lakini mkunga inatakana atumie akili yake, na kuna vifaa saa zingine pia inatakikana, lakini hizi zingine vifaa vingine havipatikani huko kwa mtaa huko chini, ama kwa hizo hospitali ama za zahanati hazipatikani, na huenda lazima waende kwa level 4 ama hospitali zingine kubwa. Ingawa saa hizi kama shirika letu la UNFPA pamoja na zingine wameanza kuelimisha wakunga hata wanaweza kutumia hiyo ultrasound hata kwa kijiji, hata kwa hizo kwa dispensary ama kwa health center kufanya hizo scan na kwa bei rahisi ama kwa
Mfano yule mama anakuja kujifungua mwisho anagundua na amebeba watoto watano. Kumbe hakuwa anajua hivi safari yote hiyo miezi 9.
Yes. Yes, hiyo hiyo. Sasa wakunga pia wanaweza kufanya hiyo hata huko kwa kijiji, kwa hizo facilities ambazo ziko kwa rural areas. Yeah.
Ni kuwezeshwa tu, anapaswa wawezeshwe.
Ya kuwezeshwa tu na wapate huduma.
Na mtazamaji, kwa hoja hiyo nataka tuelekee mapumzikoni mafupi. Bila shaka endelea kuzungumza nasi kwenye mitandao nilivyokueleza hapo awali. Mapumziko mafupi tu, lakini tukirudi tutakuwa tunamalizia malizia.